Kama hamjui kusoma, Muhammad alitumwa kuwa nabii kwa watu wasiojua Ukiwa unajua kusoma, Muhammad si mtume Sasa nawauliza nyinyi mko hapa, mnajua kusoma?
kusoma. wako. Tena huyo yuko university.
Naam,
Mwalimu anakuja wa Kiislamu kwa dakika 5, hebu tumsikilize.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Nadhani watu wasipate uchungu kwa sababu kama mtu amesilimu, yeye amesema tumekuja naye, alafu akabadilika akasema walikuwa wakwao lakini wakatoka kwa, yani kanisa inakwisha hivyo. Baba, usiwe na uchungu, ndio hivyo watu wanaona haki, Uislamu ni haki, yani usiwe na wasiwasi. Swali yake nyepesi sana, namalizana nayo ndio niende mambo ingine. Ameuliza sisi tuko hapa tunajua kusoma. Ili ujue kusoma lazima ulifundishwa. Kuna mtu alizaliwa anajua kusoma? Anyanyue mkono. Lazima ufundishwe. 62 aliyoisoma baba, 3 teremka chini.
Kisha Tutamuhoji huyo aliyesilimu ni kanisa gani, ametoka wapi?
Kwa sababu labda yeye ni mtu wa Jumapili na nyinyi mnasema watu wa Jumapili ndio hivyo. Sasa wanakuja, si hata wachungaji wa Jumapili walikuwa hapo wanawapinga, maana wanajua nyinyi ni Waislamu mlango wa nyuma, watu wa Jumamosi ni Waislamu kwa mlango wa nyuma.
Mnajificha ficha tu.
62:3 aliyoisoma, sisi tunajua kusoma lakini hatujazaliwa tukijua kusoma, lazima tulifundishwa. Tulifundishwaje hapo hapo baba?
Inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Sikiza, amemleta mtume kwa watu wasiojua kusoma.
Inasema anayetokana nao, awasomee aya zake na kuwatakaza na kuwafunza kitabu,
Anayetokana na wao awasomee aya zake na kuwatakasa Sikiza, na kuwafunza. Ndio tukafunzwa, sasa tunajua kusoma. Lakini
kuwafunza kitabu, sikiliza, kuwafunza kitabu na hikma, elimu nyinginezo,
na tukafundishwa elimu nyinginezo, lakini mwanzo hatukuwa tunajua kusoma, ndio tukafundishwa tukajua.
16:78
Sasa tunajua kwa sababu tulifundishwa. Na kama kuna mtu alizaliwa anajua, aje hapa aseme yeye hakuwahi fundishwa. Tumefundishwa sote, hata Wakristo wamefundishwa. Safiri baba.
Inasema hivi, na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenu
Na Mwenyezi Mungu tumetolewa matumbo za mama yetu hali ya kuwa
hali ya kuwa hamjui chochote,
hakuna mtu anayezaliwa anajua ABCD. Hatukuwa tunajua chochote.
na amekujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kushukuru na kujua.
Ili tushukuru na tujue. Kwanza tunakuja alafu tunafundishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akatufunza. Tulikuwa hatujui kusoma, lakini sasa tunajua kwa sababu tumefundishwa. Sasa ndio akawa ndio mtume watu wote. Akasema hivi, Qur'ani inasema unaweza kudanganya ili kupatanisha watu, si ndio amesema? Wala sio Qur'ani, ametoa kitabu kingine hapo.
Kitabu ingine.
Lakini kwa Biblia, Mungu wa Biblia anazungumza uongo. 4:10 Yeremia anadanganya yeye Mungu mwenyewe.
Mwalimu inasema hivi,
Unajua ukiingia huko tunagusa tutige gutigo uguo vindu vichenjanga.
4:10
Safiri.
Nami nikasema,
Nami nikasema,
Bwana Mungu,
wewe Mungu, wewe Mungu, hakika wewe Mungu
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa
umewadanganya sana watu hawa Yaani Mungu katika Biblia amewadanganya Waisraeli akiwaambia watakuwa na amani na
na Yerusalemu. Ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu
watakuwa na amani, kabisa. Waliambiwa watakuwa na imani. Unaona Waisraeli wanapigana kila siku. Ndio huyu Yeremia anasema we Mungu unadanganya, mbona wanapigana mpaka saa hii na uliwaambia watakuwa na amani? Waisraeli hawana amani mpaka saa hii bro, enda uangalie.
Anasema muonee huruma.
Una habari. Muhammad ametumwa kwa watu wote. Qur'ani 7:121. Chapcha baba, maelezo yake ungekuwa pale.
7
Tunaomba aya kwa Biblia, Yesu aseme nimetumwa kwa watu wote. Na huyu amefanya vizuri, amesema hivi, Mungu katika Biblia alivunja ahadi.
hakuna.
So vipi utafuata huyo Mungu anayevunja ahadi? Kama Mungu aliahidi Waisraeli tena akavunja akaleta kwa watu wote, wewe huyo Mungu utaahidi vipi?
Inasema hivi, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote
Enyi watu, kabisa, kwa sababu ndio alikuwa.
Akatufundisha tukajua, na ndio unaona leo dunia nzima watu mpaka wanaongea Kiarabu kwa sababu walifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mkristo aongee lugha ya Yesu, we hata salamu kwa lugha ya Yesu male hakuna, ajui.
Na hakuna.
Sasa wewe utafuata mtu hata lugha yake hujui, na ukitolewa maneno kwa Kikuyu iletwe kwa Kijaluo, maana yake nyingine zinapotea. Sasa wewe unajuaje?
Yesu kwa Kiswahili, Kizungu sio Yesu, Jesus.
Alafu ye Mariamu alipomzaa alimuitaje? Maana yake Yesu ni Kiswahili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu.